Hifadhi nzuri ya bonde la mto Mara na maliasili zake ikiwemo ekolojia ya wanyama. Hapa tunaongelea hifadhi ya Serengeti na hifadhi ya Masai Mara ni muhimu. Kama tulivyosikia hapa leo kwenye mawasilisho ya Profesa Lumumba, majirani zetu ni pamoja na wanyama ambao wanatupa watalii na vyanzo vingine vya mapato. Kwa kutambua hilo, tuna mikakati mingi na mipango mingi ya utunzaji wa ekolojia yetu ya bonde la mto Mara. Tunao mkakati wa upandaji wa miti, mkakati wa kuelimisha wananchi na wataalamu wote ndani ya bonde la mto Mara, zikiwemo taasisi, mashule na wadau wote wanaohusiana na uhifadhi na wanaofanya shughuli zote zile za maendeleo ndani ya bonde la mto Mara. Kwa ujumla, tuna miradi, tuna fadhili jamii za wakina mama, vijana mashuleni, vijana vijijini kuweza kupanda miti ambayo inaendana na ekolojia ya bonde la mto Mara. Lengo ni kuwezesha uoto wa asili wa mto Mara kuweza kuwa himilivu. Tunazo tafiti nyingi ambazo zimeandikwa katika lugha ngumu za kisayansi. Muda mwingine lugha zile hazieleweki bayana kwa watu wa kawaida na jamii ya kawaida. Lengo letu kama tulivyosikia leo asubuhi, tunahitaji utafute lugha rahisi ambayo mwananchi au anaweza kutambua kwa lugha yake katika tafsiri yake ya asili ya lugha ya asili, lugha mama, na kuweza kuzitumia. Kwa mfano, neno bayoanuai liweze kusikika katika lugha yake ya asili. Hiyo imekuwa ni changamoto, tunalichukua kama commission, tunalichukua kama wadau muhimu ili mikakati iwepo, wataalamu wetu wa mawasiliano waweze kuja na mpango mkakati na jawabu la kufanya machapisho na tafiti ziweze kueleweka kirahisi kwa jamii.
Mkoa wa Mara na wadau mbalimbali tumeshiriki tuseme maadhimisho ya 13 ya bonde la Mto Mara. Ni maadhimisho ya 13, lakini pia kulikuwa na maadhimisho ya pili ya utafiti wa kisayansi juu ya bioanuwai ya bonde. Kuna mambo mengi ya kujifunza kwa ushiriki wetu na of course ambayo nadhani ni muhimu sasa tunapotoka hapa kama mkoa na kama wadau muhimu wa kutunza mali hai hii ambayo ni muhimu kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, tukaenda kuyaendeleza. Kubwa la kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Mara, hususan wale ambao wanaishi katika ukanda ule wa bonde la Mto Mara, ili wawe na uelewa kwa nini wanapaswa kutunza mazingira. Uharibifu wa mazingira unasababisha mabadiliko ya tabia nchi, na mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea basi yamekuwa yakijitokeza katika sura tofauti tofauti, ikiwemo hali ya hewa ambayo ni tatanishi. Tumeshuhudia katika siku za karibuni kumekuwa na mvua zinazoonyesha kupita kiasi. Wakati mwingine mvua zinanyesha katika vipindi ambavyo hatukuzoea hapo awali kwamba ni msimu wa mvua. Sasa haya yote yametatiza namna ambavyo jamii imekuwa ikiishi. Sasa sisi sote kama jamii, kama Wanamara, kwa upande wa serikali na wananchi wote tunapaswa kuchukua hatua kadha wa kadha ili kuhakikisha basi tunatunza mazingira yetu.
We are gathered here at a time when many terms have been settled. Today we talk about biodiversity because it has been alive and well and is alive and well.
And we recognize the significance of biodiversity as relates to the Mara Basin. You will hear today we talk about the transboundary nature of the Mara Basin. We'll be talking about deforestation and afforestation. We'll be talking about the issue of sedimentation. We'll be talking about issues relating to water. All these terms are now settled. But there was a time when we assumed that the river would renew itself. You'll be transmitting knowledge, some of which will sound esoteric to the consumers and the residents of the Mara River. How will you break down to the Maasai and those who are inhabitants of the Mara region? What word in Maa defines biodiversity? Do you have one? When you talk about the ecosystem, which word will you use in the streets of Narok so that your interaction here is not simply an assembly of people who are engaged in scientific discourse at an ivory tower? How are you going to break it down in capsules that can be consumed? Because this is what science is all about. Science is about interrogating knowledge in a manner that can then be cascaded to the consumers in a manner that will change the quality of their lives. There was a time when a particular politician, he came from this part of the world, in justifying cutting down of the Mau forest, when he was told that it is because of the Mau forest that we have rain, he said, no, rain does not come from the forest, rain comes from the skies. I am quite certain, and there is no shortage of politicians in this assembly. When they are here, they will speak like us, but when they go to their constituents, they'll say just about what I'm saying. We are here to remind them, the politicians, that they have a duty to break down the scientific information that we have here and to tell them that for the Mara Basin to survive, we must also conserve the forests. And when we are conserving those forests, we are conserving them because we know of the interconnectedness of nature, and that it is therefore our responsibility to ensure that forests are properly conserved, and where there has been deforestation, there'll be deliberate effort to reforest those areas. My final message is that you who are converted, you who know the value of biodiversity, you who know what ecosystems are, you who know the impact of climate change, you who know the impact and the effect of deforestation, you who know the impact of reduced quality of soils, you who know the impact of poor quality of water, go out into the world. Go out into the world having broken down your academic and scientific papers, that they may be understood by the uninitiated and those who are not converted, so that we can say that we met here at Maasai Mara University for the 13th time, and when we come again, or we meet again in Tanzania for the 14th time, we are able to bring people who are not scientists to give their testimonies that the quality of water on our part of the world is better, that there was extension services, that the lecturer at Maseno University, the lecturers at Kisii University, at Maasai Mara University, at Mzumbe University visited our villages, and in our villages they talked about biodiversity, they talked about ecosystem. When that happens, I will be happy.
Kama ambavyo tumesikiza na mgeni mzungumzaji ametusisitiza sana katika masuala ya elimu, lakini cha msingi ambacho nimeona na ambao pia naweza kusisitiza kwa upande wa Tanzania ni kuona namna gani tutumie mto vizuri, hasa kwa kuchanganya matumizi ya mto na matumizi ya kibinadamu. Wanyama ni wazuri ndio, lakini pia katika kulinda mto na pia kushare matumizi ya mto na binadamu, tunao mambo mengi sana kuilinda, hasa kuangalia wale wote wakazi wananchi wa kawaida wanaotumia mto Mara, afu ya wenyeji wa maeneo yale wakielewa elimu namna kulinda na kutunza vyanzo vile mwingiliano, pamoja na udongo unaoingia na udongo unaotoka na matumizi ya ule udongo, itakuwa ni sehemu sahihi sana ya kuhakikisha kwamba mambo yakawa vizuri zaidi. Lakini pia katika matumizi ya shughuli za kibinadamu, tutatumia mito bila kujua kwamba matumizi ya kibinadamu inachangia vipi kuharibu vyanzo, lakini pia ubora hata ya maji yenyewe na ubora wa mazingira husika. Kwa watu tulio nao sisi ndani ya nchi yetu, tunapaswa kuitafsiri maana halisi, maana maandiko mengi ni ya Kiingereza na maandiko mengi ya kisayansi, lakini ikija kwenye uhalisia, sisi kama Wakuria au maeneo ya mito tuitafsiri Kikuria, hata watu wanaokuwa waweze kujua kwamba wanamaanisha kitu gani. Tunapohubiri tamaduni zetu, kuna tamaduni ambazo tunaziheshimu sana. Kupitia tamaduni zetu tuzungumzie mito tulio nayo na mto husika na madhara kitamaduni, kilugha zetu na kimila zetu, ili tuweze kuiona. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ambayo inatutangaza sisi kama Watanzania pamoja na East Africa, lakini pia inatuunganisha na mapato mbalimbali na vyanzo vingine vizidi kukua vizuri zaidi.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.